Kocha wa Simba Fadlu Davids ameelezea maandalizi yake kuelekea mchezo wa leo dhidi ya CS Sfaxien, akisema na waheshimu wapinzani wake kwa kuwa ni timu kubwa ngumu na anatarajia mchezo mgumu. Fadlu amesema kucheza bila mashabiki ni faida kwa wachezaji wake, kwani watacheza bila presha na vitisho, lakini pia wataweza kuisikia vizuri sauti yake atakapokuwa akitoa maelekezo. Kuhusu kikosi chake, Fadlu amesema kuwa Simba inaundwa na wachezaji wengi vijana na wasio na uzoefu wa mashindano haya licha ya ukubwa wake kwenye soka la Afrika. Naye beki Che Malone Fondoh amesema hautakuwa mchezo rahisi, kwani wamejiandaa kimwili na kiakili kusaka ushindi.
Simba is a big club. It's a big institution, and every match we play, we play to win. We respect Sfaxien and we respect the club. It's a big club as well, with a big history in the competition. The fans plays a role. I tell you why, because we have a group of young players that have not really experienced much travel in away from home, especially in North Africa. Although Simba is a big club and a big history in Champions League, but our players is a new squad. It's a new team. We've got a lot of young players that have not really gone through such experiences. We had now experience in Al Ahli Tripoli away. We had the experience in Constantine away, and this is the third match facing a club of a magnitude of Sfaxien. But of course, without the fans, it plays a role. Plays a role in neutralizing the effect of the fans on the players' backs in this intimidating crowd of ultras, of